Tunataka kuingia kwa neno.
Tolingi tokota na liloba.
Nataka nikuambie hivi.
Nalingi naloba no boye.
Leo ni baraka yako.
Lelo eza lipamboli na yo.
Na mbingu zimenituma ili upate kubarikiwa.
Lola etindi nga mpo yo oyeba na kopambolama.
Tutakuwa wima sote.
Tokozala ya kotelema biso nyonso.
Tuna topic ya leo
Tozali na mama na likambo ya lelo
ambayo inasema hivi:
oyo elobi boye:
ushindi katika mikononi mwako.
elonga Elonga ezali na kati ya maboko na yo.
Ushindi
Elonga
ni katika mikono.
Ezali na kati ya maboko na yo.
Kitabu cha Waamuzi
Mokanda ya Juge
sura yake ya 7
chapitre 7
na mlango wa 9,
verset 9.
Ataruka anasoma 14.
Akosote akotanga 14 na yango.
Tutasoma tena kitabu cha Luka
Tokotanga mokanda ya Luc
23
chapitre 23
46.
46.
Karibu kwa wasomi.
Batangi ba lecteur.
Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi 7:9 yake, tunaruka mstari wake wa 14.
Ndio.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usiku huo huo
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini,
Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. 14 nasema, mwenzake akamjibu akasema,
Mwenzake akamjibu akasema,
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni
mwana wa Yoashi
mwana wa Yoashi
mtu wa Israeli.
mtu wa Israeli.
Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Amen.
Amen.
Nous lisons en français, la Bible dit ceci. L'Éternel dit à Gédéon pendant la nuit, lève-toi, descends au camp, car je livre entre tes mains. 14, la Bible dit ceci. Son camarade répondit et dit, ce n'est pas autre chose que l'épée de Gédéon, fils de Joas, homme d'Israël. Dieu a livré entre ses mains Madian et tout le camp, parole du Seigneur.
Luka.
Tunasoma Injili ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu 23 mstari wake wa 46.
Ndio. Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Yesu akalia kwa sauti akasema, E Baba, mikononi mwako
Amen.
Amen.
Amen. La Bible dit, Jésus s'écria d'une voix forte, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Et en disant ces paroles, il expira, parole du Seigneur.
Tunaweza kukaa.
Tokoki kobanda.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna
kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hey.
Hakuna, hakuna kama wewe.
Kristo
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Salimia ndugu yako ambaye mnakaa pamoja, umwambie katika hiyo mikono yako ndiko kwenye kuko ushindi.
Oyo bovandi na ye, pesa ye mbote, olobani na maboko na yo ezali elonga oyo eza na maboko na yo.
Kuanza siku ya Mungu
Kobanda dimanche
tulikuwa Topic inasema
Tozalaki na thème koloba
Mungu atakuita jina.
Nzambe akobenga yo kombo.
Katika kuitwa jina na Mungu
Na kobenga makombo epai na Nzambe,
tukapata kwa siku ya pili
mardi na tongo
wataulizana.
bakotunana.
Siku Mungu atakuita jina,
Mokolo Nzambe akobenga yo na kombo, parce que raison ezali Nzambe,
sababu ni Mungu, watu hawatakosa kuuliza.
bato bakozanga te kotunana.
Tukaingia kwa siku ya tatu
Mercredi tozalaki na kino vendredi,
mpaka vendredi. Unapoitwa jina
lorsque obengami kombo, bato batunani,
na watu waulizane, ni wajibu wako sasa kupanga kufanya mapenzi ya Mungu
ezali sikoyo part na yo moto kosala volonté na Nzambe, po ete Nzambe abundela yo na circonstance nyonso.
ili Mungu akupiganie kwa kila jambo. Wale ambao tumeingia,
Baoyo wapi tokotaki, boyebi esika wapi tokomi.
mnajua kwenye tunafika. Sasa Mungu akikupigania kwa kila jambo,
Soki Nzambe abundeli yo na toutes circonstances,
anakupa ushindi katika mikono yako.
akopesa elonga na kati ya maboko na yo.
Ndio maana nimekuja leo asubuhi, mbingu zimenituma kutangazia mkutano.
C'est pourquoi na ye lelo na ntongo ya lelo, lola etindi ngai koannonce na assemblée boye: Nzambe ya lola
Mungu wa mbinguni atawapa ushindi katika mikono.
akotia elonga na maboko na yo.
Kuna mtu anaanza kunielewa?
Eza na moto moko abandi kososola ngai.
Kuna maneno mawili ninataka niongee hapa.
Eza na biloko mibale to mpe maloba mibale na kosimba awa.
Neno la kwanza, nguvu.
Ya yambo ezali makasi.
Kuna nguvu za kimwili
Ezali na makasi ya nzoto, ezali mpe na makasi ya molimo.
na kuna nguvu za kiroho. Abarikiwa mtu hapa ambaye atatembea na nguvu za Mungu,
Apambolama moto oyo oyo akotambola na nguya na Nzambe, eyango oyo ekopambola ye.
na hizo zitambariki, hatapiga vita yeye mwenyewe,
Akobunda bitumba ye moko te, mpe elonga ekozala na kati ya maboko na ye.
na ushindi utakuwa mikononi mwake. Neno la pili ni mikono.
Ya mibale koloba maboko.
Mungu anaongea, hawezi kubariki maneno,
Nzambe asololi, akopambola na maloba te,
bali atabariki kazi ya mikono.
akopambola misala ya maboko na yo.
Ukichelewa kutumika,
Soki okoti na retard ya kosala mosala,
unaleta krizi mu maisha yako
okomema crise na kati ya bomoi na yo.
na hakuna baraka utapata.
Eza na lipamboli moko te okosimba.
Kumbe nakuja na visirani kutoka.
Okende ye na kanda ya lola.
Sitaki Mkristo wa Holy Spirit mwenye hata tumika.
Naboyi mwana ya Holy Spirit oyo akozanga koboya kosala mosala.
Kuanza sasa hivi tuingie 2020.
Kobanda lelo awa na ngonga oyo, tokota na 2022.
Asante sana.
Merci.
Mungu atabariki mikono inayofanya kazi.
Nzambe akopambola nde maboko na yo oyo ezosala mosala. Zero.
Nasema hivi, salimia mvazi yako, mwambie hivi, kama hautumiki unaleta kristo maisha
Na biloba napesa mbote, loba boye: soki osali te, omemi crise na vie na yo.
makasi.
Makasi.
Mungu anaongea hivi,
Nzambe asololi, alobi boye: tombola maboko.
inua mikono. Hapendezwi na mtu mwenye hafanyi kazi,
Asepelaka na moto te oyo azali paresseux.
anabariki mtu anayefanya kazi.
Azopambola moto aza kosala mosala.
Kumbe nalirudilia hivi, sitaki Mkristo wa kuwayawaya.
Na bandeli boye, naboyi chrétien paresseux ya kotambola tambola.
Mwende mfanye biashara,
Bokende bosala bacommerce.
basi pia kuwabeba mprizo jana sema alikuona kunyumba ya
Naboyi bakanga yo na prison outi koyiba loboko molai.
sa polisi iko na kazi yake.
Naboyi. Police mpe eza na boulot nango.
Bashane wenye mko hapa ndio wote, mwende mfanye kazi
Bajeune bozawa, bokende bosala boulot
ili Mungu atubariki.
po ete Nzambe ayeba na kopambola biso.
Inua mikono.
Tombola maboko.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Moto moko alleluya.
Kuna mtaalamu mmoja alisema hivi,
Eza na moto aboni moko alobi boye: makasi ya moto eza Nzambe,
nguvu za mtu ni Mungu, na uzuri wa mtu
mpe bolamu ya moto ezali makasi ya maboko na ye.
ni nguvu za mikono yake. Narudi,
Na bandeli,
nguvu za mtu ni Mungu na uzuri wa mtu ni kazi ya mikono yake.
makasi ya moto eza Nzambe, me bolamu ya moto ezali mosala maboko na ye.
Familia.
Yawa
Kusudi watu wafike kwako waseme hii familia inajua kupika, ni kwa sababu walitumia msosi.
po ete bato bakoma epai na yo, baloba ete liboto eyebi ye, eza mpo osalelaki mwa sauce.
Kama hawakushiba pale, watatoka pale wanaongea.
Soki balie te, bakobima wana na maloba ebele.
Hata uwe na kifua kikubwa sawa hiki chako, me kama uko travailler, me kama mikono yako inazibula kazi,
Ata ozalaki na zolo ndenge nini, mais soki oza moto mosala, soki maboko nde kosala boulot, bana bakobotama, bakolia, bato bakoya mpe bakopambolama.
watoto watazaliwa, watashiba, na watu watakuja, watabarikiwa. Na katika familia jana hata leo, hata kama vile vitu haikurasi, sichoki, mikono yangu itafanya kazi.
Wana kaka akobongwanaka te lelo mpe lobi libela libela. Atako makambo oyo yango eréussir te, nalembi te, maboko na ngai ekosala mosala.
Salimia mtu, hata kama uko unachuruza haliendeki, usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea kuchapa tu, kwa sababu Mungu kuko saison yenye unaweza acha kufanya kazi.
Pesa moto mbote. Atako soki oza na commerce ezokende te, kokata elikya te, kobuka na motema te, continue kosala kaka, parce que Nzambe eza na saison oyo kokata.
Mungu sasa anashusha.
Nzambe soki akokita.
Nitabiria mtu mmoja, Mungu hakukuweka dunia ili uishi maisha mabaya.
Je prophétise pour une personne. Nzambe atia te na mokili oyeba na kobika bomoi mabe.
Me hata kama mimoja havikurasi, me usichelewe, mikono yako fanya hivi, inu ifanye kazi.
Atako soki misiri esimbi te, mais yo kozala na retard te. Na maboko na yo sala boye, tombola, esala mosala.
Pastor Musa naye aliniambia nililima,
Pasa mbusa esinga ye basalaki bilanga, nakoloba te nani nombre to mpe bahectare.
sitasema hesabu ya shamba zake, naye alilia mwenye walima
Ye mpe aleli na lopoto
vijiji vya kule kwetu kule kule gani wako wanalia, tutakufa hivi.
na baseli na biso mpe na bangambo kuna, bango mpe bazolela e tokufi.
Niwatangazie hivi, hata kama jua liliwaka
Na nose bino boye, atako moi engali, moto akufa aza te.
hapafi mtu hapo. Narudilia, hapafi mtu hapo,
Na bandeli, moto akokufa awa aza te, moto akokima mpe aza te.
hapakimbie mtu hapo. Unavifurahia vile na unavishika, shangilia kwa makofi.
Osepeli lelo, betela Nkolo maboko.
Sulemani, Biblia inasema ya kwamba watu wakasikia habari.
Salomo, Biblia elobi ete bato bayoki sango.
Unataka watu wasikie habari?
Soki olingi bato bayoka sango, sala makambo minene na maboko na yo.
Fanya vitu vikubwa na mikono yako. Waliposikia habari, mpaka watu wakakuja kumuona.
Lorsque bayoki sango, bato balongwe bipai na bipai komona ye.
Mwanamke wa Shamu
Na la reine de Saba
akashuka na nyumbu,
aye na bituluku ya biloko ya bozwi, amemi wolo, amemi bilei, aye epai ya Salomo.
akaleta dhahabu, akaleta machakula, akakuja kwa Sulemani. Vitu vinafuataka vingine.
Ah, les choses elandaka mpe biloko misusu.
Ukikuwa mdhaifu, udhaifu utakufuata.
Soki oza paresseux, paresse ekolanda yo mpe.
Ukikuwa mzinifu, uzinifu utakufuata.
Soki oza impudique, yango mpe kolanda yo mpe lokolo.
Ukikuwa mlozi, balozi watakufuata.
Soki oza ndoki, solodiongo na basolodiongo bakolanda yo. Yes, avance.
Ukikuwa smart, Mungu atakukutanisha na watu smart.
Soki oza chic, Nzambe akozwa mpe na bato ya chic, chic, bon genre.
Ukikuwa mtu wa hekima, Mungu atakupatia watu ya hekima.
Soki oza moto ya bwania, Nzambe akopesa mpe bato ya bwania.
Ekyo njogera kino Katonda yakyogedde mu kigambo ki.
Hii yenye mimi naongea ni Mungu ndio mwenye ameongea neno hili.
Tosobola okuba omuntu w'amagezi naye Katonda takuwa abantu b'amagezi.
Yes,
Mungu anaweza kupatia watu wa hekima.
yes.
Nataka niongee vitu hapa, muinue mikono.
Nalingi naloba biloko oyo. Tombola loboko.
Daudi alipotanguliza Mungu akaomba maneno sita.
David, lorsque aprécédé Nzambe, asengi biloko 6,
Nitaongea matatu.
nakosimba misato.
Neno la kwanza,
Ya yambo,
Mungu wangu nimekukimbilia wewe.
Nzambe na ngai nakimeli yo, yo nde refuge.
Ametanguliza Mungu, anakimbilia kwa Mungu.
Aprécédé Nzambe, akimi epai na Nzambe.
Siku uko nakimbilia watu inatosha.
Mokolo kokima epai ya bato, yango esi yo précédé Nzambe, okima epai na Nzambe.
Tanguliza Mungu, ukimbilie kwa Mungu. Neno la pili, akaomba hivi: Ee Mungu wangu, unitegee masikio
Ya mibale, abondeli boye: Nzambe na ngai, banda kopesa nga matoi na yo mpe ebikisa molimo na ngai.
na uokoe roho yangu. Kwa wanaume wenye wanajua kuongea
Eza na bato baza na phrasologie liboso na Nzambe.
mbele ya Mungu. Neno la tatu
Liloba misato,
akasema hivi, roho yangu naiweka mikononi mwako.
alobi boye: motema na nga natie na maboko na yo.
Sasa nataka uulize voisin, uko unaweka vitu vyako wapi?
Tuna voisin oyo yo otiaka ngo wapi?
Biloko na yo tiaka wapi?
Kumbe kuko gala hapa.
Ok, il y a un trésor.
Sikia.
Yoka.
Kumbe kuko gala hapa.
Il y a un trésor.
Na hii gala
C'est trésor.
ni ya Mungu.
Eza Nzambe.
Daudi akasema, hivi nimetanguliza Mungu na nimekimbilia kwa Mungu na nimemwomba Mungu atege masikio ili aniokoe, roho yangu naiweka mikononi.
David alobi boye. Lolenge na précédé Nzambe. Nakimi epa na Nzambe. Nabondeli Nzambe apesa nga matoi na ye koyoka nga. Po ayeba na kobikisa ngai, motema na ngai natie na maboko na ye.
Ndio maana Yesu Agano Jipya anasema hivi,
C'est pourquoi Yesu na nouvelle alliance alobi boye. Pe tombola, tombola loboko.
inua, inua. Kayas.
Bradus telemandoshi.
Maneno saba aliyoyaongea
Maloba sete oyo alobaki asolaki na ekulusu. Professeur, avance.
mikononi mwako
Na maboko na yo, Je remets mon esprit.
naiweka roho yangu. Niko ninataka niulize watoto ya Mungu, siku za kuweka vitu kwa watu
Nalingi natuna bana Holy Spirit. Mokolo kotia biloko na epai ya bato.
inatosha.
Yango eza déjà fini, c'est fini, c'est fini.
Siku ya kuweka vitu mroho zenu vyenye havina connection na Mungu
Oyo kofandisa biloko na motema na eza na connexion na lola te.
vinatosha.
Yango esili, c'est fini ce temps-là, c'est fini.
Kuli kwa Mungu.
C'est fini, cette saison, c'est fini.
Kama Yesu alisemaka mikononi mwako naiweka roho,
Soki Yesu alobi ete na maboko na yo, je remets mon esprit.
na iko Mungu yeye mwenyewe.
Azalaki Nzambe ye moko.
Daudi anasema sina ghala ingine, roho yangu naiweka mikononi mwako.
David alobi, naza na trésor mosusu te, mais mon esprit, mon corps, natia na maboko na yo.
Sasa wewe mtu wa Nakivale, mwenye ulizaliwa Rwanda, mwenye ulizaliwa Nyamagana, mwenye ulizaliwa Karuzi Burundi, mwenye ulizaliwa Kasai, mwenye ulizaliwa Bibokoboko, mwenye ulizaliwa Bukavu na Rumangabo, na Rumangabo, Rumangabo, Nord Kivu, Rumangabo, Rumangabo, Ekoko mwana.
Yo moto na Kivale, oyo botami Rwanda, nani na Baganda, nani soki Kausi, Kasai, Kibokoboko, Bukavu, na Ngababo, Rumangabo, Nord Kivu, Rumangabo. Yes.
Mnaweka vitu wapi? Uliza voisin.
Otiaka biloko no wapi?
Uko mnaweka mugalaga.
Ozotia na trésor nini?
Sumulize kama muulize, ulize.
Tuna ye, tuna ye bosolola.
Uko unaweka vitu gani?
Tuna ye, tuna ye. Yo otiaka biloko nini?
Sitembee na mtu mwenye kwa sisi, ukipenda usisi.
Soko olingi olala lala.
Niko ninafundisha watu waelewe neno la Mungu.
Mais nga nakotangisa bato basosola liloba.
Inua mikono yako.
Tombola loboko.
Mtu mmoja sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema ye ye ye. Yesu mwenyewe.
Yesu ye moko.
Mikononi mwako naiweka roho yangu.
Entre tes mains, je remets mon esprit.
Daudi anasema roho yangu naiweka mikononi mwako.
David dit ceci. Mon cœur, je le mets entre tes mains.
Luka Biblia sika nimekumbuka.
Rusha Dagabos. Nakanisi.
Ndio maana Daudi alipofanya maerere
C'est pourquoi, lorsque asalaki bambeba,
akaimba Zaburi ya 119 mlango 11,
ayembi na le psaume 100, 110, 119, 119, 11.
akasema 119 11, akasema hivi, inua data Mungu wa mbinguni, akasema hivi, nimeiweka neno
Alobi boye, tombola. Tata, Nzambe lola, alobi boye, nasimbi liloba na yo.
moyoni mwangu ili nisije kutenda dhambi.
Je le mets, je le mets, je le serre dans mon cœur. Que je ne puisse pas pécher contre elle.
Amen.
Que je ne puisse pas pécher contre ta parole. Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre elle.
Nasikia vitu vinabadilika.
Je sens les choses changer.
Mko mnaweka vitu wapi?
Bobino bokobomba wapi?
Ghala za wapi?
Trésor eza wapi?
Tuulizane.
Totunana.
Tuulizane.
Totunana, tuna moto.
Na uliweka nini mroho yako?
Yo na motema na obomba nini?
Hii 2021 haukuwekaka wengine watu mroho yako.
2021. N'est-ce pas te yo bomba bato na motema na yo ozali.
Hauwekake familia za wengine, achana na mafamilia.
Tika kolandela bafamille ya bato ya kobondela Nzambe.
Weka yako kwa Mungu, ndio mwenye atakuchungia. Uache kuweka roho zako.
Tika kolanda mitema ya bato, tika kolandela vie ya bato.
Hai mgwati mgabike vipi?
Yes.
Mnaweka vitu wapi?
Bozobomba biloko wapi?
Hai mubike vipi?
Biloko bozobomba wapi? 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 Bozotia.
Si muko na magari de lobe kwa nini mnaweka
Boza na bagarde-robe bobombaka bilamba.
Si muko na mastoke za machakula.
Boza na bastock ya bilei.
Hatuweke vitu kwa Mungu.
Epai ya Nzambe okobomba te.
Hai mwote mgabike. Mnaviweka wapi?
Obombaka wapi? Yes. Avance, Father.
Dunia
Mokili
tulimo inayumba yumba kama mlevi.
eyango eza kobina lokola moto akwiti.
Kuanza saa hii benye baliwekaka vitu vyako mroho zako,
Kobanda sikoyo. Bao babomba makambo na yo na mitema na bango.
Mungu atapigana nao.
Nzambe akobundana na bango.
Na nisikia.
Nayoki yango, nayoki yango.
Wenye walikamataka hatua ya kuongea vitu yako,
Bato basimba réputation na kombo na yo, Nzambe akiti aloba na bango.
Mungu anashuka aongee nao. Ukweli kwa Mungu haiko mchezo hii.
Réellement devant Dieu. Eza blague te.
Inua mikono yako, mtu mmoja aseme haleluya.
Tombola maboko na yo. Alléluia.
Ongeza tena haleluya, ongeza tena haleluya.
Alléluia. Alléluia.
Nimeliweka moyoni mwako neno
Nasimbi liloba nabombi yango na motema na ngai po ete nayeba na kosumuka te.
ili nisije nikakutana dhambi tena. Watu wenye waliwekaka neno mioyo yao, wanawekaka vyao kwa Mungu, kwa sababu walitangulizaka Mungu.
Bamosusu batiaka liloba babomba na mitema na bango, batiaka ya bango epai na Nzambe po ete baprécédaki Nzambe.
Babiana munaweka wanani mroho zenu?
Bilenge, na mitema na bino botiaka banani?
Bafiancés 15 ndio wenye uko nabo.
Fiancé 12, 14, 15.
Mwe mko mnaweka vitu wapi?
Bokotia biloko wapi?
Pana nyinyi mwe
Tala, tala yo te, bino te.
Mbarara huko na fiancé.
Mbara fiancé, Kampala, Jinja, Masaka.
Kila fasi yote unataka ukule watoto ya watu.
Olingi olia kaka biloko kaka.
Achia pale.
Lokoso.
Mwachie pale.
Botika wana,
Mwachie pale.
botika wana, esuki, trop c'est trop.
Yesu yuko karibu kuja.
Yesu aza koya, aza na nzela.
Na atakapokuja atakutana umeweka vitu vyako wapi?
Lorsque akoya, akokuta biloko na yo otiaki yango wapi?
Akili yako umeweka wapi?
Bwana na yo otiaki yango wapi?
Roho yako umeweka wapi?
Motema na yo otiaki yango wapi?
Nyumba zako umeziweka wapi?
Oyo ya yo tie wapi?
Biashara yako umeweka wapi?
Yo tie wapi?
Natabiria mtu mmoja hapa, kwenda uweke vitu vyako kwa Mungu, kwa sababu ndio mwenye atakupigania na atakubariki kazi ya mikono yako.
Na prophétise pour une personne. Kende kotia biloko na Nzambe, Nzambe akobundela yo, akopambola yo mosala ya maboko na yo.
Neno la pili
Ya mibale,
ni katika huduma za watu wawili,
na mosala ya bato mibale, ministère,
ni Gideoni
Gédéon
na Musa.
na Moïse.
Nataka unitege masikio.
Nalingi opesanga matoi.
Pima kwa nafasi. Haleluya.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Natuni Nzambe, atuni Gédéon,
Anamuuliza Gideoni, anamuuliza Musa, una nini mikononi?
atuni Moïse: oza na nini na loboko na yo, petit?
Sasa unasubiri Mungu akuulize.
Yozozela Nzambe atuna yo.
Sasa kama hauna kitu, Mungu hatakuuliza.
Oza na eloko te, Nzambe aotuna yo te.
Sasa na Mungu hawezi kuuliza, na hana lengo ya kitu kenye kitakwenda kufanya.
Nzambe akoki kotuna yo te. Aza na liloba te eloko wapi okokende kosalela mosala.
Ile fimbo haiwezi kusimama.
Nzete wana ekotelema te.
Musa ndio atasimama na fimbo.
Nzambe nde Musa nde akotelema na nzete.
Sasa niambie mtu yeyote mwenye kuwa hapa, uko mtu wa faida, katika mikono yako mna fimbo.
Nalobi na moto moko azawa, oza moto ya motuya, na maboko na yo eza na nzete.
Sasa kama hiyo fimbo haifanye kazi, Mungu hatakuuliza.
Soki nzete kosala mosala te, Nzambe akokokisa te.
Sasa uliza voisin hivi, mikono yako ina nini?
Tuna voisin boye: na maboko na oza na nini?
Musa hakuchelewa,
Moïse azalaki na retard te.
akamwambia hivi, nina fimbo.
Alobi na ye boye: naza na nzete.
Mungu akampa orientation,
Nzambe aoriente ye, alobi: bwaka na se.
akamwambia itupe chini. Kumbe kutupa chini, anamwambia hivi, huku chini njoo kwenye ulitokaka.
Lorsque bwaki verge, alobi na ye boye: awa se nde esika wapi obimaki.
Lega lega lwenge la saratale lwenge ya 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 lwenge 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 lwenge.
Yesu ndenge.
Kitu cha pili, Gideon,
Eloko mibale, Gédéon,
haijalishi mahali umezaliwa,
etali esika yo obimeli te, obotami te, mais lipamboli na yo, maboko na yo esala mosala.
lakini baraka yako, mikono yako inafanya kazi. Mungu alipomwona Gideon akipura ngano, akamwambia hivi, wewe shujaa tena mwenye nguvu.
Nzambe lorsque amoni Gédéon, il pressait le pressoir, alobi na ye boye: vaillant héros.
Vitu vitatu nilivyoongea hapa.
Trois choses nasololaki awa.
Cha kwanza, Gideon alijua kufuatilia hesabu Mungu aliyompa ya watu watatembea nao.
Ya yambo, Gédéon ayebaki kolandela nombre oyo Nzambe apesaki ya bato bakotambola na ye.
Ukiweka vitu yako kwa Mungu, Mungu atakupatia hesabu ya watu wenye utatembea nao.
Soki otie biloko epa na Nzambe, Nzambe akopesa yo nombre ya bato wapi okotambola na bango.
Sababu ya nini?
Mpo na nini?
Umezingatia hesabu Mungu amekupatia.
Okangami na Prophesy. Prophesy.
Kitu cha pili, Gideon hakutupa vyombo.
Ya mibale, Gédéon abwakaki bainstrument te.
Kuko watu walitoka Kongo, ni waimbaji mashuhuri, walitupaka vyombo.
Eza na bato babima Kongo, bayembi malamu, me babwaka bainstrument.
Nataka uniulizie mtu karibu, ni wapi ulitupaka vyombo?
Nalingi otuna moto aza pembeni na yo, bainstrument na yo obwaka wapi?
Ni yeye ataibikoresha.
Bainstrument obwaka wapi?
Ni ile neno tu. Ni yeye ataibikoresha.
Bainstrument obwaka wapi?
Mwavuye mu Rwanda muri abanyamasengesho, muri abantu bahimbaza Imana.
Bainstrument Nzambe apesa yo obwaka yango wapi? Bainstrument Nzambe apesa obwaka wapi?
Mwataye ibikoresho he?
Akotuna bainstrument obwaka wapi?
Chenye kinafuatilia anakimbiaka kwenye Mungu akumwambia.
Eloko ekolanda, akimaka esika wapi Nzambe aloba na ye te.
Mungu anamuuliza Yona,
Nzambe atuni Jonas, Jonas, Jonas,
Yona, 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 uende Ninawi.
kende na Ninive.
Yona akatupa chombo.
Jonas abwaki instrument, acréé voyage na ye moko, akimi.
Créer voyage yake ya binafsi. Lakini namshukuru Mungu.
Natondi Nzambe.
Mungu naye akacréer voyage ya kuleta zoruba juu.
Nzambe mpe acréé tempête. Yoka, atokei kuna likolo, atokiti na mabele, ocréé voyage na yo moko liboso na Nzambe.
Hata uende angani, hata ushuke kusudi, ucréer voyage yako bila Mungu, Mungu atacréer voyage ya bahari uchafuke.
Nzambe mpe akocréer voyage ete mbonge eyebana kobeta na mai.
Bahati yako uone wenye watakutupa mumaji, kama hautawapata
Chance na yo omona soki bao bakobwako na mai, soki okozwa bango okokufa.
utakufa. Msafiri, unashotaka maji uko mwanaume, tuko na wanaume hapa biko na vifua.
Mosafiri otoka mai te, oza vaillant, baza na batolo yo sobali
Ulishaoa? Kifaransa hatutaki kula.
tolia français te, anglais te, tolia te, aolia français wana te, aolia anglais te.
Mwanamke wako hata kula Kifaransa, hata kula Kiingereza. Unaweza kufyatula matafari.
Okoki kobeta bloc après 3 mois, osombi vélo na ata mibale, oke misiera, obandi kokitisa babidon, okozwa bakasoma.
Après 3 mois unauza kinga zako mbili. Utaenda kule misieni, unashusha mabido hapo, utapata bakastoma. Kuko vitu vitatu vingi vichelewake.
Eza na biloko bapesaka na retard te.
Kitu cha kwanza kula,
Ya yambo, ya bilei, ya mibale kosolola, ya misato sala boye, sala boye, tika fier, fier ya pamba, mabele ya pamba.
cha pili kuongea, cha tatu fanya hivi, fanya hivi, mafieri. Kitu cha tatu chenye kichelewake
Eloko misato,
ni government kufuatilia vyake.
gouvernement kolandela oyo ya yo, oyo ya ye akolandela réellement devant Dieu.
Gouvernement haichelewa.
Gouvernement mpe azalaka na retard te, alandelaka baoyo ya ye.
Bakuone kwa infraction, bakuone kwa infraction, hawatachelewa.
Bamoni yo kaka na mbeba, bakozala na retard te.
Sasa kwa nini Wakristo tuchelewe?
Mpo na nini biso bakristo tozala na retard?
Neno kubwa la Gideoni,
Liloba monene ya Gédéon, nalingi naloba no awa.
nataka nikuambie hapa, alipojua thamani ya vyombo vyake
Lorsque ayebaki motuya ya bainstrument azali na yango, asaleli yango na maboko, elonga eye na maboko.
akavitumikisha na mikono, ushindi ukakuja kwenye mikono. Mikono hiyo iko kwenye kuko ushindi wako.
Maboko na yo eza na elonga na yo na kati.
Ukichelewesha mkono
Soki okotisi maboko na retard, elonga eza te.
hauna ushindi. Neno la tatu, katika ushindi wa mikono
Eloko ya misato, na kati ya elonga na maboko na yo, ezotindaka bato bayeba na koyeba loyembo.
unampa mtu kuimba nyimbo. Kitabu cha Kutoka
A Exode chapitre 15,
sura 15, hiyo sura ya 15 yote
15 mobimba oyo bolongo oyo nyonso ezali na nzembo ya Moïse mpe Miriam mpe ya bana Isalaele.
mko nyimbo za Musa na nyimbo ya Miriamu na nyimbo za wana wa Israeli. Ninataka niseme maneno mawili tu katika maneno haya.
Nalingi naloba biloko mibale awa na kati ya maloba oyo.
Tusome hili neno kusudi litusaidie.
Totanga likambo oyo po eyebana kosunga biso.
15,
Exode chapitre 15,
tusome neno hilo 15 mlango wa 16 na wa 17.
15, 16, 17. Exode chapitre 15, 16.
Soma haraka.
Totangi na lombango.
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 16 hadi 17.
Haleluya. Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Amen.
Hofu na woga umewaangukia, kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe.
Nimeangukia.
Sukuma.
Hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua, utawaingiza na kuwapanda katika milima wa urithi wako.
Ndio. Mungu akubariki. Soma 21.
21 nasema,
21.
Ndio.
Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana
Akawaitikia. Hii ni mwezi ya kuimba.
Ezali ngonga koyeba.
ametukuka sana.
Ametukuka sana.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Farasi na mpanda farasi, Mungu yeye mwenyewe amewatupa baharini.
Amen.
Amen.
Utakapojua thamani ya mkono wako.
Lorsque okoyeba moto ya mkono na Nzambe, nalingi naloba biloko mibale awa.
Ninataka niongee maneno mawili hapa. Mungu anamuuliza Musa, una nini?
Nzambe atuni Moïse, oza na nini?
Nina fimbo.
Naza na verge.
Sikia, akamwambia inua mkono wako.
Yoka. Alobi tombola loboko na yo.
Neno la kuinua ni alama ya ushindi.
Liloba kotombola ezali victoire.
Haruni na Huri walipotaka ushindi pamoja na Musa, waliinua mikono.
Aaron et Hur, lorsque balingaki elonga elongo na Moïse, batombolaki maboko.
Siku utakosa kuinua mikono, hauna ushindi.
Mokolo kozanga kotombola maboko, elonga ekozala te.
Hiyo ni neno la Mungu.
Yango eza liloba na Nzambe.
Kuko neno la pili, nyorosha sasa.
Eza na liloba mibale. Sembola.
Alama ya kunyorosha ni kuambia Yorodani ikupatie njia.
Ya mibale ya kosembola, koloba ete Jourdain epesa yo nzela.
Kuinua ni ushindi, kunyorosha ni Yorodani kukupatia njia.
Kotombola eza elonga. Kosembola ezali Jourdain kopesa yo nzela.
Natangaza asubuhi ya leo, yenye nilikuwa ninasimama mbele yako kama Yorodani, unyoroshe tu, sababu mikono yako muko ushuhuda, mikono yako muko baraka, mikono yako muko mabadiliko.
Je prophétise ce matin, oyo etelemaki liboso na yo lokola Jourdain, sembola kaka, parce que na maboko na yo eza na litatoli, maboko na yo eza na lipamboli, maboko na yo il y a des changements.
Nyorosha tu yenye nilikuwa ninasimama mbele kama Yorodani, itakupatia njia.
Sembola kaka oyo etelemaki liboso lokola Jourdain, ekopesa yo nzela.
Sikia nikwambie, hakuna mtu mwingine Mungu ataongea na yeye, ni wewe mtu ambaye umeinua mikono.
Yoka naloba na yo boye ete eza na moto mosusu te oyo Nzambe akosolola na ye, ezali yo moto oyo otomboli loboko.
Neno la pili, umenyorosha juu ya Yorodani.
Ya mibale, yo osemboli loboko na Jourdain.
Kila mmoja hapa nyorosha juu ya shida zako, ili zile shida zikupatie njia kuingia Kanani yako.
Moko na moko awa ayeba na kosema mpona problème na ye, likambo eyeba na kopesa yo nzela okota na destinée na yo.
Hakuna Kanani bila kunyorosha juu ya Yorodani na Yorodani kupatie njia.
Eza na Kana te sans kosembola loboko likolo ya Jourdain. Jourdain eyeba na kopesa yo nzela.
Shangilia kwa makofi.
Betela Nkolo maboko.
Walipovuka
Lorsque bakatisi esika wapi toyembi,
kwenye tumeimba, Miriamu akasema farasi na mpanda farasi
Miriam alobi le cheval ainsi que le chevalier babwakami na mai.
wametupa bahari. Hapo ni kutukuza.
Eza kokumisa Nzambe.
Natangaza sasa hivi
Naza koannoncer boye,
vyenye vilikuwa kama farasi na wapanda farasi,
oyo ezalaki bacheval mpe na bachevalier na mikolo ezolanda yo, eza na esika wapi Nzambe azokende kobwaka bango.
vyenye iko siku viko vinakufuata, kuna mahali Mungu anakwenda kuvitupa. Narudilia, kuna mahali Mungu anaenda kuvitupa.
Na bandeli, eza esika Nzambe azokende kobwaka.
Kwa farasi zilikufuata kutoka kwa Farao, lakini kuanza hii mwezi Mungu atavitupa baharini.
Eza na bacheval oyo eyeba na kolanda yo, ekolobanda epa Faro, me kobanda mwa oyo Nzambe akobwaka bango na mai.
Na narudilia, Mungu atavitupa baharini.
Na bandeli, Nzambe akobwaka bango na mai.
Kuko kitu Mungu anataka pale.
Eza na eloko Nzambe alingi awa.
Anamuuliza Musa, geuka
Atuni Moïse, baluka,
unyoshe tena, alafu maji yafanye kazi.
sembola lisusu, mai eyebana kosala mosala.
Kumbe kuko neno hapa.
Ok, eza na liloba awa na Isalaele, mai ezalaki bomoi.
Kwa Israeli maji ni uzima, kwa Misri maji ni kuangamiza.
Epa baégyptien, mai eyebi na koboma bango.
Kwetu ni maji ya uzima.
Epa na biso ezali mai ya bomoi.
Njoo kuko neno pale.
Nde esika wapi liloba ezali.
Nasema kwetu sisi Israeli hatuangamii.
Epa na biso Isalaele tokokufa te.
Kwetu ni maji ya uzima.
Epa na biso eza mai ya bomoi.
Na kwa Misri
Epa baégyptien ezali liwa, ezali kokweya, kokufa.
ni kuangamia. Niongee kitu hapa.
Naloba liloba awa,
Watu wote waliokufuata kwa maneno, kwa ulozi, kwa ufundi, wewe nyamaza, nyorosha tu hivi, Mungu akupatie njia, geuka hivi, Mungu awaangamize.
bato nyonso balandaki yo na maloba, na bondoki, nepa banganga kisi, yo vanda kimia, yo sembola kaka boye. Nzambe apesa yo nzela, baluka boye, Nzambe aboma bango.
Angekuwa mimi ningeshangilia kwa makofi.
Soki nga ndenge nabetela Nkolo maboko.
Nimalizia katika maneno haya.
Tosisa na maloba oyo.
Sikia faida ya nguvu za mkono.
Yoka baintérêt ya makasi ya loboko.
Mungu yeye mwenyewe anathamini mkono,
Nzambe ye moko akondima makasi oyo atia na loboko, me azosolola oyo etali loboko.
lakini anaongea mkono zaidi sana, mkono wa kuume.
Ah, réellement aza kosolola oyo ezali loboko ya mobali.
Baraka, soma hapo tumalizie hapo.
Baraka, tanga awa tosilisa.
15, 1.
Kitabu cha Kutoka
Exode chapitre 15, 6.
mlango wa 6. Ni hapo ninamalizia.
Mstari wake wa 6.
Ndio.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana, mkono wako wa kuume
Bwana, mkono wako wa kuume
Ta main droite.
umepata fahari.
Umefanya nini?
Umepata fahari ya uwezo.
Umepata fahari na uwezo.
A signalé la force.
Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui.
Ndio.
Amen.
Hauwezi nyamaza.
Yes. Et quoi qu'on
Na ni mkono wa kuume wa Mungu
La main droite de Dieu.
unakuja kufanya kazi kwa mtu aliyejua kutumikisha mikono yake, mwenye alijua kunyorosha na mwenye alijua kuinua.
Ezoya kosala mosala. Na moto ayebaki kosalela maboko na ye. Oyebi kosembola, oyebi mpe kotombola.
Sasa Mungu naye anashuka na mkono wa kuume wasetesete maadui zako.
Nzambe ye azokita avec sa main droite mpona koyeba na kobungisa bango, bakoécraser banguna na biso.
Sasa usichelewe hapa, tumikisha mkono wako ili Mungu ashuke na mkono wa kuume nao uwasetesete maadui zako.
Yo kozala na retard te, yo sala loboko na yo po ete Nzambe akita avec sa main droite, ayeba na koécraser tes ennemis.
Kuna mtu atakimbia hapa mbele tumuombee.
Est-ce que eza moto akoki kokima liboso tobondela mpo na ye?
Ulichelewa kunyorosha mkono,
Ozalaki na retard ya kosembola loboko, mais lola etindi ngai na mabondeli na biso.
lakini mbingu zimenituma. Kwa maombi yetu Mungu atakupa hekima ya kutumikisha mikono yako na kuinua na kuinyorosha.
Nzambe akopesa yo bwanya ya kosalela maboko na yo, ya kotombola mpe ya kosembola.
Kia tukuombee.
Yaka awa liboso.
Uko na nguvu,
Oza na makasi,
uko na vipawa,
oza na puissance, don, mais yango ezosala mosala te.
na halifanyi kazi, na ulishakata tamaa.
Okati mpe deja elikya.
Mungu akubariki.
Nzambe apambola yo.
Uliumbwa kwa ajili ya kubarikiwa,
Tu as été créé pour être béni,
lakini shida zimekuingilia.
mais makambo ekotelaki yo.
Mungu hana problem, lakini shida ambayo unayo
Nzambe aza na problème te, mais problème oza na yango,
haukupandisha mkono na haukunyorosha mkono.
otombolaki loboko te, osembolaki mpe loboko te.
Mungu atabariki kazi ya mikono.
Nzambe akopambola mosala loboko na yo.
Katika mikono yako njoo kwenye kuko baraka.
Na kati ya maboko na yo nde lipamboli ezali.
Usijifanye mtu mwenye unajua.
Komisala te moto oyo oyebi.
Kuko vitu vita vinakusumbua sana.
Eza na bitumba ezotungisa yo.
Kuko wa Misri wanakusumbua sana.
Il y a des Égyptiens bazotungisa yo.
Kuko wanaume wanakusumbua sana.
Eza na mibali wapi batelemi mpo na yo.
Kuko ndoto zinakusumbua sana.
Eza na biloko ezonyokola yo.
Ulisahau kunyorosha mkono.
Obosani kosembola loboko.
Lakini saa hii kuja tukuombee pate na hekima ya kupata kutumikisha mkono wako, na ili Mungu afanye ishara, na Mungu atageuza na atafanya makuu kwa maisha yako.
Mais sikoyo yaka tobondela mpo na yo, ozwa bwanya ya koyeba kosalela loboko na yo, po ete Nzambe ayeba na kosala bikamwa. Nzambe akoyeba na kobongola, akoyeba na kofongola vie na yo.
Mungu hakukuweka mdunia ukose baraka.
Nzambe atia yo te na mokili oyeba na kozanga lipamboli.
Ulishafikisha miaka 30, watu wanakuongelesha lakini hakuna kitafauliwa.
Ezopase bambula ebele, bato bazosolola na yo, mais eza na eloko ezoprospérer te.
Lakini ukikumbuka katika mikono yako kuna baraka, unyoroshe tu mkono, waliokufuata wote
Mais souviens-toi, na maboko na yo il y a des bénédictions. Kosembola kaka loboko, bao nyonso bazolanda yo wana, Nzambe akoécraser bango.
Mungu atawasetaseta. Wazee mpite mbele,
Les anciens, s'il vous plaît, avancez.
imba wimbo pale.
Unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza,
Using'ang'anie, kuko vitu vinakusumbua siku
Eza na biloko ezotungisa yo.
unaweza, unaweza,
ushindi wako uko katika mikono.
Elonga na yo eza na maboko.
unaweza, unaweza, Yesu, unaweza, unaweza, oh, unaweza.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa nyakati zote, tunabariki tena jina lako Bwana mchana huu wa leo.
Shida zao ziondoke, maisha ya kulia iondoke,
Asante Mtakatifu kwa ajili ya neno lako ambao unasema mikononi mwetu Bwana ndimo mna baraka na ushindi wetu.
mikono yao ibarikiwe, washike vitu kila kitu.
Asante Mungu kwa kupatia watu wako ushindi wao katika mikono yao.
Mkono wako uwe juu sana.
Asante kwa kubariki mikono yao ili kupigana vita tangia leo.
Adui zao waliofuata wende usage sana.
Bwana mwenyewe unasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Acha Bwana mikono hii ibarikiwe tangia leo, na kila chochote itakachokigusa kipate kufanikiwa. Bwana asante Mtakatifu mwema kwa kuweza kuwapa ushindi katika mikono yao tangia leo, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Bwana asante kwa sababu tayari mwenyewe unaenda kukanyaga maadui wao na kuweza kuwasetaseta chini ya miguu yao. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Bariki Mtakatifu mwema kwa uweza wako ambao umeweka tayari katika mikono ya watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.